Come on. Linga siku yako leo. Hii siku haijirudii. Hey!
Msalabani ulitufia, ulitupenda.
Hallelujah. Hey!
Dhambi zetu
Linga mwanangu. Hey!
Baraka zako tuliziona,
Yuko na baba yake, piga makofi na vigelegele.
tumeona.
Hey!
Unabariki. Oh, hata vipaji wewe hutoa, umetuwezesha. Tunaimba na kusifu. Walio haki hutoacha, uliwaahidi hata mwisho wa dahari.
Njoo.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Waponye.
Tembea. Tembea.
Una ubaguzi wote ni sawa kwako, umetuita Yesu.
Tembea. Piga kelele.
Hakika uwe ni mwema.
Imenoga, imenoga.
Mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu.
Hey!
Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee. Chini, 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 chini hata chini yao watu unawainua, Mungu sifa na utukufu.
Amen. Amen.
Amen.
Kanisa, si kama hauna wivu usipige kelele ya vigelegele.
Hey!
Amependeza hajapendeza?
Amependeza.
Wenye wivu
Wajinyonge.
mshike mkono mwanao na utamke yale maneno ambayo ya familia ili uweze kumkabidhi Lodi ili afunge ndoa takatifu. Sogea pale.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mzee Zimlinda pamoja na mama Zimlinda, leo tunamtoa mtoto wetu Neema Zimlinda kwa Rodi.
Wow! Piga kelele! Kama familia wametoa, nani anaweza kalaani wewe? Kama familia wamekubali, sijaona watu wakimpa Yesu makofi. Haya, mzee Mlinga, chukua huo mkono mkabidhi Lodi, ishara kwamba unamkabidhi Lodi. Haya, Lodi pokea, mpe mzee mkono kwanza, mshukuru mwenye aliyekuzalia, acha muhagi kidogo basi aliyekuzalia. Haya, mama asante basi, dakika moja tumshukuru basi. Patie mic. Rudisha mic. Haya Lodi, mshike mkono kwa mtoto mke wako mtarajiwa, alafu tupe DJ vitu vya hatari. Hapo, twende. Twende. Oh! Hayawi hayawi yamekuwa. Wenye wivu wanalia.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu wote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Hey!
Harusi maua tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Amen. Asante kwa ajili ya kuomba. Endelea kusimama hivyo hivyo. Huu ndo utamu wa Karmeli.
Amen.
Na huu ndo furaha ya kuwa katika mlima wa Karmeli.
Amen.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Hey!
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Tumeyaona.
Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tunatosha. Ukisema umetenda.
Kuna watu hawapigi makofi, wana wivu bado wengine. Bado kuna wengine wana wivu.
Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa.
Hapo. Matarumbeta piga tu, piga tu. Oh. Saa ngapi? Amen. Amen. Naomba ndege upige hatua 3 4 pale mbele kidogo. Hapo hapo. Bodyguard baki huku, acha umbea na wewe. Hiyo inamaanisha sio kila kitu ya kuyafuata fuata. Kuna wakati wanahitajika wao wenyewe wawili, wewe usiki. Baki huku nyuma, acha umbea. Sogea ndege, piga hatua nyingine tena. Hairujirudi kijana, changamka, acha kuwa kama teja. Karibu hapo hapo. Rasa karibu, tuambie unaitwa nani na wewe kwa niaba ya familia utatuambia kwa niaba ya familia, kama ni niaba ya familia ni nani yake kwenye familia, unamtoa huyu kwa ndege uleo wafunge ndoa takatifu. Unaweza kutamka.
Kwa majina naitwa Horace Mvela, ni kaka.
Ni kaka.
Kwa niaba ya familia ya Mzee Mvela, ukoo wa Mzee Mvela wote kwa ujumla, tunatoa baraka zote za kumkabidhi Bwana Ndege dada yetu, mwanetu.
Pigeni picha nzuri hapo. Piga kelele wewe. Sijaona wanaoluka luka luka luka. Wenye wivu. Sikia, sikia. Kama familia imelizia, hivi ni makata gani atazuia? Ni maimuna gani atazuia? Ni msoma nyota gani atazuia? Ni kipwangu gani kitazuia? Haya brother, chukua mkono wako, mshike mkono wako dada yako wa kulia, alafu bodyguard msaidie huo nani wako. Alafu utamrudishia baadaye akiwa anakuja kuna mchukua mkono wako wa kulia, mkamchukua na mkono wa ndege, wapo unganishe hapo. Wewe ndio unaozesha hapo. Piga makapicha tena. Amen. Ndege muhage huyo brother amekukabidhi, amelea. Oh, naona tu vitu vinang'aa. Haya, mwambie asante. Mshukuru, mwambie asante. Dakika moja, acha majina mengi. Nachelewesha, unajua mmenichelewesha.
Asante. Mimi napenda kushukuru na kushukuru sana shemeji.
Haya.
Asante sana.
Sio shemeji sasa baba mjinga wewe.
Ah, baba.
Kabidhi maiki hapo. Haya ndege, brother, mbona unamwacha? Chukua mkono wake muunganishe sasa. Chukua mkono wa dada yako unamkabidhi, mpatie sasa brother aondoke naye. Mkono wako wa kushoto. Taratibu amewakabidhi. Haya, njoni kanisa, twende sasa huko sasa.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, kuwepo wenu nyote, kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua.
Waebrania 13 mstari wa 4.
Nitasoma. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Rudia tena.
Waebrania 13 mstari wa 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Na malazi yawe safi. Uasherati na wazinzi Mungu atawahukumia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa watu kati ya Lodi, Bwana Lodi leo na mwenzie Neema, na Ndege na mwenzie Atu, wao wameamua kwa ridhaa zao wenyewe kwa ajili ya utukufu wa Mungu na utukufu wa familia zao na utukufu wao wenyewe.
Amen. Amen.
Wametabani leo, wamekubali kumwaibisha shetani.
Amen.
Kufunga ndoa kanisani ni kukubali kumwaibisha shetani.
Yes.
Wako wengine wangeweza kuendelea kuishi hivyo hivyo, lakini wakasema tunahitaji baraka za madhabahu, tunahitaji baraka za kimungu. Na wewe uliyebahatika kuwepo katika ndoa hii ambayo inaenda kufungishwa muda si mfupi hapa, nawe utakuwa miongoni mwa watu waliobarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. Amen.
Ndoa ni nini? Ndoa ni makubaliano ama ni agano la watu wawili. Ni makubaliano Ya baina ya watu wawili waliokubaliana.
Yes.
Na hao waliokubaliana, mmoja akarudi kwao kuwaeleza ndugu zake kwamba nimepata mke na ambaye natarajia awe mke wake, wafunge naye ndoa takatifu. Kadhalika na mwanamke naye ameenda kwa ndugu zake amewaeleza kwa habari hii.
Yes.
Kwa maana yake ndoa ni makubaliano yanaanza na watu wawili, na baada hapo familia na familia zinaungana. Naongea na mtu ambaye niko peke yangu.
Amen.
Sasa Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Marko sura ya 10 ya kwamba ndoa, Yesu anawaambia mwanaume ataachana na wa baba yake na mama yake, na mwanamke kadhalika ataachana na baba yake na mama yake na ndugu zake. Anasema nao wataenda kuungana. Ndio maana kitendo ambacho nilikuwa nafanya leo zoezi pale, maana yake ni ishara ya kwamba nani Neema anaachana na watu wa nyumbani kwao, anakuja kuungana na Lodi. Atu anaachana na watu wa nyumbani kwao, anakuja kuungana na Ndegi. Ndio maana ile kitu wanafanya pale, maana yake wanatoka kwenye familia zao.
Yes.
Atu unatoka kwenye familia yako, unakuja na kuwa na Ndegi kuanzisha familia yenu. Kadhalika Neema anatoka kwao, anaungana na Lodi kuanzisha familia yao.
Yes.
Hawa watu wanapokuwa wamepatana, wamekubaliana, Bible inawatambua kama mwili mmoja. Maana yake wana nia mamoja. Kitabu cha Amos 3:3, nifungulie hapo. Maana yake wamekubali kutoka mahali. Ndio maana wazazi wanamkabidhi kwamba nenda, tumekuruhusu. Marko hapa anatuambia pia ni ishara kwamba mwanamke ataachana wazazi wake. Maana yake ya familia mnaacha, mnaenda kuanza maisha mapya.
Amen.
Kutembea na kukaa na kuishi ni sentensi mbili tofauti.
Tofauti.
Kutembea unaruhusiwa kwenda kutembea kwa wazazi, lakini sio kukaa. Ukienda unaenda kama mgeni, na ya kwenu yanakuwa ni ya kwenu. Ndio maana Bible inasema mtakuwa mwili mmoja. Maana yake wote mtakuwa na malengo ya pamoja na mipango ya pamoja na mikakati ya pamoja.
Amen.
Nilisema Jumatano au Jumapili iliyopita, ndoa yoyote iliwe nzuri inategemea mawasiliano, lugha, maongezi. Maelewano yakiwa hayapo kwenye ndoa, hiyo ndoa inakufa.
Amen.
Hiyo ndoa inaharibika.
Amen.
Na kubali kusameana.
Amen.
Kubali kuedit ndoa yako. Unasema kuedit, unaelewa? Unatoa kibaya, unaacha vizuri.
Amen.
Ni vizuri kuangalia vitu vizuri zaidi vingi kuliko kuviangalia vibaya au kibaya kimoja.
Amen.
Na huwa kabaya kamoja kanaondoka upendo wote.
Wote.
Mstari wangu wa pili wa Waebrania 14:3, unasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Unaposikia neno heshima, mwanamke atakiwa kabla nyinyi hamjaanza kuheshimiwa na watu. Simesema ndoa na iheshimiwe na watu wote, maanake watu walioko nje, si ndio?
Ndio.
Ama watu wanaoitazama, si ndio?
Ndio.
Sasa vizuri, nimeandika hivi, ndoa na iheshimiwe na watu Naomba unisikilize hapa, itakusaidia.
wote.
Ndoa na iheshimiwe na watu Na mwisho, mkiheshimiana nyie, hawa mawifi sijui mashemeji hawatawaonea.
wote.
Nyie mtakuwa na nguvu kwenye mahusiano yenu. Hata wifi ainuke na mdomo kama chiriku, ule mdomo huwezi kukupata.
Amen.
Utasema sikuolewa na wifi, niliolewa na Lodi. Fungu stop. Sawa, hatu unaolewa na Ndegi, haujaolewa na mawifi.
Amen.
Wifi akikuheshimu mheshimu, akikuzingua mzingue, potelea pote.
Amen.
Kwani wifi ana ndoa yake na yeye ana ndoa yake?
Amen.
Sasa akapambane kwenye ndoa yake naye huko. Mawifi mpo hapa? Washirikina nyie wengine. Yaani mko tayari kupapatia ndoa ya kaka yako, ila kwako imeshakushinda tayari. Pengine hata kwako inapumulia gesi yani. Yule wifi yetu yule, unaanza kumchamba wifi yako kwa watu. Unaanza kumsema vibaya wifi yako, shemeji yako sijui. Misingi mibovu hiyo. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunakataa misingi mibovu.
Tunakataa misingi mibovu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Sema nakataa kila misingi mibovu isiwe kwangu wala kwa familia yangu wala kwa ukoo wangu katika jina la Yesu.
Nakataa kila misingi mibovu isiwe kwangu wala kwa familia wala kwa ukoo Jina la Yesu.
Hii ndoa ikawe ndoa takatifu kwenu.
Amen.
Kama vile wazazi wamebariki, nasi hapa tunaenda kuibariki sisi na kanisa zima. Yaani mkazee watoto mipacha mipacha tu.
Amen.
Tena huyu ana mapacha tayari. Tena wanakuja kubariki ndoa. Na ukapiga mapacha. Mapacha kama 7 hivi.
Amen.
Mbona kama kuna mtu ana wivu na mapacha 7 huko?
Oh yes.
Kanisa si baraka.
Amen.
Mungu akikupa uzao, anakupa na hela ya kulea watoto. Lakini ndoa nzuri pia ni ile ndoa ambayo watu wanaelewana, mmoja, mbili wanaheshimiana, alafu tatu wanania mamoja. Wanania mamoja. Kunia mamoja, hakuna silaha kali ya kumpiga adui kama watu wanaonia mamoja.
Amen.
Ukiruhusu tu kwenye mahusiano yako, uruhusu mbea wa kusikiza watu wa nje, ndio mwanzo wa anguko wa ndoa.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi.
Amen.
Inatuambia vitu viwili tu Biblia. Ndoa iheshimiwe na watu wote, lakini msingi wa kuheshimiwa na watu lazima uanze. Huwezi kupendwa na watu kama hujipendi mwenyewe. Anza kujipenda mwenyewe, anza kujikubali mwenyewe, na wengine watakukubali. Na wengine watakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kusema hayo, usimama juu kwa miguu yako wote, kanisa zima. Ni mwabudu nani mimi kama si wewe? Ni mwabudu nani mimi
kama si wewe?
Sio wewe.
Hakuna mwingine,
hakuna
kuabudu
wa kumwabudu
ila ni wewe, Jehova.
ni wewe Amen. Baba mtakatifu wa Israeli, ninakushukuru kwa ajili ya dakika chache hizi ambazo umenipa nafasi ya kuwakumbusha tena watoto wako kwa habari ya umuhimu wa kuheshimiana wao kwa wao, umuhimu wa kuwaacha wazazi wao na wao kunia mamoja, kuwa mwili mmoja, sio wawili tena bali ni mmoja. Nawe Mungu umeahidi baraka kwa watu waliokubali kukuheshimisha wewe. Mungu wangu na Baba yangu, tunapoenda kwenye hatua kubwa kabisa sasa hivi, Roho Mtakatifu chukua nafasi sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mashahidi wote walioko hapa leo wanaoshuhudia tendo hili linaloenda kuanza mbele yetu maalum kabisa. Roho Mtakatifu chukua nafasi. Watoto wako kwa ufupi huu na kwa uchache huu wameelewa. Wanaenda kuwa ni watu wa tofauti tena. Wanaenda kuwa ni watu wa baraka tena. Nenda wafanikishe, wafanyie wepesi hata wale maadui wanaosubiri tuulize nani ana pingamizi kama watu wa familia wamelizia. Oh, Yesu ni nani awezaye kuzuia mwingine? Baba, asante kwa sababu ya kila mmoja. Chukua nafasi Roho Mtakatifu tunapoingia kwenye hatua hii ya kuhitimisha ndoa hii takatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kanisa zima tuseme amen.
Amen.
Basi pigie Yesu makofi basi kwa neema hii. Kwa dakika chache sana basi nataka nimwalike Apostle Amos.
Namshukuru Mungu kwa kuwepo tena kwenye madhabahu hii. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Enock Mwasambogo ambaye ameona busara na mimi nishiriki kwenye tukio hili maalum kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeshatambulishwa, jina langu ni mchungaji na nabii Amos Peter, na leo nahusika pia pamoja na mtumishi wa Mungu kuisajili ndoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Basi kwa sababu tayari tumeshahubiriwa, hakuna tutakachokiongezea pale isipokuwa jambo moja, kwamba inawezekana kuna mtu alikuwa anasubiri Tuulize kwamba nani ana kipingamizi. Hilo huwa hatuulizi. Hatuulizi kwa sababu ilitangazwa kwa siku 21 kwa mujibu wa sheria za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ilitungwa mwaka 71. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ambaye una kipingamizi, subiri kesho uende mahakamani, kwa sababu tayari sisi tulishaandaa pilau na vitu vingine, hatutakuruhusu tuharibie sherehe.
Amen. Amen.
Kama kuna mtu amekaa kule apige makofi kwa ajili ya hiyo.
Oh yes.
Tuna uhuru wa kuwauliza tu wenyewe. Kama mtu anaona alipoingia hapa anaona mimi nataka kuahirisha, labda ni ndege kabisa, kama ndege. Okay, vipi, una mpango wa kuahirisha?
Hapana.
Tuendelee tu.
Tuendelee.
Na yule mwingine ni nani? Ni Hatu. Na wewe unasemaje, tuendelee?
Tuendelee.
Okay. Hebu tumuulize mtumishi wa Mungu Lord, tuendelee?
Tuendelee.
Na Neema unasemaje?
Ndiyo, tuendelee.
Tuendelee. Okay. Hebu tumpe Bwana makofi kwa ajili yao.
Amen.
Ya, niliona busara tuwaulize wenyewe, inawezekana anaingia hapa anapata akili mpya ya kuahirisha, na hatuwezi kumlazimisha kwa sababu tendo hili ni tendo takatifu, alafu ni ndoa ambayo itawapeleka miaka mingi siku za usoni. Amen.
Amen.
Sasa kwa sababu wamesema tuendelee, sasa tunaweza tukaendelea. Amen.
Amen.
Okay, naomba sasa Lord ugeukie mpenzi wako pamoja na Neema, geukie mwenzako. Na kwa sababu naiona bado uko na shela pale, nataka nimuulize Lord ashike ile shela alafu achungulie, kama ndiye basi utafunua moja kwa moja hiyo shela, alafu matron atakusaidia kuweka vizuri kule nyuma. Lakini kama sie, utafunika kwamba huyu sio niliyemkusudia. Shika pale kwa chini hivi, chungulia. Kama ndiye basi angushie nyuma kabisa, alafu matron atakusaidia kuweka vizuri.
Amen.
Kwa hiyo ndio mwenyewe bila shaka.
Ndio mwenyewe.
Nataka umshike mkono wake wa kulia. Aha, mkono wa kulia. Alafu nihakikishie ndio mwenyewe.
Ndio mwenyewe.
Ndio mwenyewe kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Okay. Bila shaka unaitwa Lord, si ndio? Nataka niulize tu swali. Lord, wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu na kumlinda na kumtunza katika hali zote, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili? Kama ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivi.
Ndio, nitafanya hivi.
Nataka nimuulize Neema. Neema, wapenda kuwa na mwanaume huyu au mume wako wa kukuoa ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu?
Ndiyo.
Utamtii? Subiri tu nimalizie. Kama ndiyo utaniambia. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili? Kama ndiyo, sema nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Kwani Bwana makofi. Naomba niulize upande huu. Aha, wewe bwana utakuwa kwenye picha nyingi, ondoka bwana. Tukikuhitaji tutakuambia. Aha. Huyu anaitwa Ndege. Huyu ndio mwenyewe unataka kumuoa? Ndio mwenyewe kabisa.
Ndio mwenyewe. Ndio mwenyewe.
Hebu mshike mkono alafu niambie huyu ndio mwenyewe kabisa.
Huyu ndio mwenyewe kabisa.
Okay. Nataka niulize swali tu. Ndege, wapenda kuwa na mwanamke huyu Awe mke wako wa kumuoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika hali zote, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ndio, sema nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Amen. Bwana, makofi yamechelewa. Nataka nimuulize Atu, naomba ile mic umpe matron. Atu, wapenda kuwa na mwanaume huyu awe mume wako wa kukuoa ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamheshimu, utamtii na kumtunza, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ndio, sema nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Amen. Okay. Naomba mic hii ibaki hapo hapo kwa ndege, iende upande wa ndege. Aha. Naomba ndege umshike mkono Atu. Naomba umsogezee mic kwa upande ule mwingine ili kamera isinani. Oho. Upande ule mwingine. Sema, mimi ndege
Mimi ndege
ninakupokea wewe Atu
ninakupokea wewe Atu
uwe mke wangu halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo,
uwe mke wangu halali, kuwa nawe siku zote toka leo.
katika hali zote nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Katika hali zote nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Naomba tuione. Ni dhahabu bila shaka. Mbona mmenuna? Au mnashangaa madhabahu mpya kama mimi ninavyoshangaa? Naona ni kama vile mmekaa kwenye foleni ya sindano. Jamani, tuko kwenye harusi. Bwana asifiwe sana. Hebu muangalie jirani yako, kama amenuna hama hicho kiti. Kama amenuna unahama kwenye hicho kiti. Hii ni dhahabu. Sijui makofi yako wapi? Okay, nataka nimuulize Atu. Aha, msaidie, mwekee mic pale pale karibu. Sema, mimi Atu
Mimi Atu
ninakupokea wewe Ndegi uwe mume wangu wa kunioa, kuwa nawe siku zote kutoka leo,
ninakupokea wewe Ndege uwe mume wangu wa kunioa, kuwa nawe siku zote toka leo, katika hali zote nitakupenda na kukutii
katika hali zote nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
zote tutakazoishi wote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Naomba nione nadhiri. Yeye amejibu mapigo jamani. Hayo makofi hayajaokoka. Bwana asifiwe sana. Aya. Nataka nabii tubariki hizi pete na mtume tafadhali. Shama, Mungu wa kweli, hizi ni pete. Tunafahamu ni madini ambayo yamechimbwa chini. Kuna watu walichimba wakauza ikiwa ghafi, na wengine wakatengeneza hata ikawa hivi ilivyo. Ni kweli dhahabu ni mali yako Yesu, lakini imepita kwenye mikono ya wanadamu. Hivyo tunaondoa miungu yote ya wafanyabiashara. Tunatangaza pete hizi kuwa takatifu na zikatengeneze agano jipya kati ya wawili hao. Siku zote zikawakumbusha pete hizi kwamba hii ni ndoa takatifu na imefungwa kwenye madhabahu takatifu Karmel Deliverance Church. Asante Mfalme kwa sababu pete hizi tangu sasa zimetakaswa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Okay. Wapande juu eh? Okay. Pandeni hapo. Okay. Sasa kidole, mkono huu wa kushoto, kile kidole cha pili kutoka mwisho, kidole cha pili kutoka mwisho, inua kidogo, inua kidogo, ehe, alafu utamvalisha kidole cha pili kutoka mwisho. Kama kuna maneno ya kuyatamka mazuri mazuri unaweza kuyatamka, kwa sababu hii siku ni adimu. Hii mic ikae kwa nyuma kule. Ehe, kama una cha kuzungumza nataka umvalishe sasa, kwa sababu hiyo ndio agano. Umetuambia hii ndio agano. Sasa kwa sababu umetamka kwa kinywa chako, naomba tuone hilo agano sasa. Mvalishe.
Mimi Ndege na kuvisha pete hii kuanzia sasa, mke wangu Atu, nitakupenda kuanzia mwanzo leo ninapokuvisha hii pete mpaka mwisho wa maisha tutakayoishi hapa duniani. Nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu. Mwenyezi Mungu utusaidie.
Amen. Haya, Atu, shika hii na wewe. Inua ule mkono wenye saa, inua kidogo, inua kidogo, shika kwenye saa pale. Geuza tena mkono wako, au utamvalisha vizuri. Shika kwa hapa chini hivi. Utaweza hivyo eh? Okay. Uinue juu kidogo tupate picha nzuri. Kidole cha pili kutoka kule mwisho. Aya. Kama una cha kusema.
Mimi Atu Humphrey Mvela na kuvisha pete hii Ndege Robert Mangazeni uwe mume wangu kuanzia leo mpaka kifo kitakapotutenganisha. Nitakupenda, nitakutunza, nitakutii na kukuheshimu. Yesu, naomba utusaidie.
Amen. Makofi yamechelewa jamaa. Okay, naomba mnigeukie. Alafu mshikane huo mkono wa hivyo hivyo, msiachane mpaka nitakapowaambia. Mike iende upande ule sasa. Iko tayari. Okay. Nataka nimuulize Lord bila shaka. Ili jina linanipa shida kidogo. Nenda upande wa pili kule. Upande wa pili au picha ni yangu mimi ni picha. Wapi itatoka vizuri? Upande huu, upande huo. Kaa kule. Ehe. Sema mimi Lord,
Mimi Lodi
ninakupokea wewe Neema
ninakupokea wewe Neema
uwe mke wangu halali.
uwe mke wangu wa awali,
Kuwa uwe mke wangu halali.
uwe mke wangu halali,
Kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali zote nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali zote nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Naomba niione hiyo nadhiri. Kila mtu amekuja na pigo zake. Unaona hii? Hii na yenyewe imekuja na mkebe wa aina yake. Hatari sana, hatari sana. Sisi tuliofunga zamani ni mtihani. Mnatulingishia kweli. Jamani Nataka umwangalie jirani yako, ukiona amenuna hama kwenye hicho kiti. Inawezekana anataka kutulogea sherehe tu. Bwana asifiwe sana.
Jamaa amepambana, ameamua kuitafuta dhahabu. Mpe Bwana makofi. Haya, nataka nimuulize Neema. Ndio, mwekee pale, amwangalie tu yule kuu, wewe usimsumbue. Ehe, amwangalie mpenzi wake. Sema, mimi Neema
Mimi Neema Julius Zimlinda
ninakupokea wewe Rod
ninakupokea wewe Lodi
uwe mume wangu wa kunioa,
uwe mume wangu wa kunioa,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo.
katika hali zote nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Katika hali zote nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Naomba niione. Na yeye anasema usinitanie. Usinitanie. Nilitamani kuwe na makofi yaliyookoka. Amen. Kama ilivyo desturi, hivi vitu ni Bwana, ni mali ya Bwana, lakini vinapita kwenye mikono mingi. Na unaweza kukuta ndoa miezi mitatu, vurugu nyingi, kumbe wakati mwingine ni ndoto zinazotokana na mahaya haya mapete. Kuna pete zingine maduka mengine ukiingia utakuta mauvumba tu, maudi manini, yani manuizo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ndio maana tunaamua kufanya nini? Kuziombea. Takatifu Mungu wa uzima, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Hizi ni pete, tunajua fedha na dhahabu ni mali yako, lakini vitu hivi vinaandaliwa na wanadamu wanapochimba ardhini, wanapoandaa hata kuwa pete kama zilivyo. Wengine wana manuizo, wengine wana mizimu, wengine wana chuma ulete, wengine wana misukule, kila mwingine ana mambo ya ajabu ajabu. Tunaomba e Bwana kuzitakasa pete hizi zitakapotumika kwa wawili hawa, mkono wako ajabu ukachukue nafasi, ikajulikane kwamba pete zimekuwa alama takatifu kwenye madhabahu hii takatifu, na imekuwa agano linalotimia kwenye madhabahu hii. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Amen. Okay. Sasa ndio hiyo au nimebadilisha? Unaomvalisha ni hii? Okay. Haya, inua mkono wako Neema wa kushoto. Aha, alafu ushike pale pa sehemu ya kuvalia saa. Huyo ehe, kwa chini. Anyway, mtanielewa, ndio ndoa hiyo. Huo ushushe tu, haina shida. Huo ushushe. Nataka yeye ndio ashike hapa. Ehe, hapa hapa hapa, ehe. Alafu uinue juu ili upate picha nzuri. Kidole cha pili kutoka mwisho. Naomba umvalishe. Kama una cha kuongea unaweza kuongea. Kama una maneno yako ya moyo moyo hutaki tuyasikie, hamna shida. Karibu, mvalishe pete.
Mimi Lodi Deo Mfala nakuvisha pete hii Neema uwe mke wangu halali. Nitakulinda katika siku zote za maisha yangu na nitakuwa mwaminifu katika ulimwengu wa roho hata ulimwengu wa mwili.
Huku unamvalisha pole pole. Aha.
Ee Bwana Yesu unisaidie.
Amen. Amen. Makofi yamechelewa jamani.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are.
Haya, wewe sasa shika pale kwenye saa yake, kwenye ile saa. Ehe, ehe, sasa umeelewa kwa haraka. Alafu kidole cha pili kutoka kule mwisho. Sasa kama una cha kuongea, Bwana akusaidie. Maana kuongea hapa mbele sio mchezo. Twende sasa, mvalishe polepole huku unaongea.
Mimi Neema Julius Zimlinda ninakuvisha pete hii Lodi kama ishara ya upendo wangu kwako, uwe mume wangu mpaka kifo kitakapokutenganisha.
Aha. Amen.
Imenifanya ning'are.
Amen. Naomba umshike mkono.
Umenifanya ning'are.
Ehe. Pete hizi ziwe ukumbusho Siku zote za maisha yenu, na Mungu akawe mtetezi kwenye maisha yenu. Amen. Naomba mpige magoti sasa, niite watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuwaombea. Pigeni tu magoti hapo hapo, kwa sababu ni pasafi, hapana shida. Msaidie, msaidie apige magoti. Naomba tuwaombee. Kule kuna wachungaji labda wametoka mahali pengine popote. Kama wewe ni mchungaji karibu. Yes. Twende tuwabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Tunawabariki wanandoa hawa. Tunawabariki wanandoa hawa. Kawajalie kuwa na watoto wa kike na watoto wa kiume, ukawalinde na kila ila za adui. Naam, wakaione neema, wakaione nguvu, wakaone utendaji wako Mungu kwenye maisha yao. Wajalie kuwa na watoto wengi wa kiume, kuwa na watoto wengi wa kike. Wabariki wanapoingia na kutoka, bariki kazi zao za mikono, hatua zao Mungu zikawe hatua zako. Popote watakapoingia na kutoka, wakasema hakika Mungu yuko upande wetu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Wewe uliye Mungu wa kweli ukawasimamie wasikwame popote. Wewe uliye Mungu wa kweli ukawasimamie wasikwame popote. Neema yako ya ajabu ikaonekane, uweza wako wa ajabu ukaonekane, kafanya jambo jipya kwao, na utetezi wako mfalme ukawasimamia siku kwa siku. Tumewabariki watakapokwenda nyumbani kwao wakapata watoto, watakapokwenda wakamiliki mali, watakapokwenda waende huku na huku kwa mafanikio, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen. Naomba msimame sasa. Naomba msimame. Na kanisa zima naomba tusimame. Kwa kuwa wamekubaliana katika ndoa takatifu, nao wamekiri hayo mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya kusanyiko, Mwenyezi Mungu awabariki, akawape watoto wa kiume, akawape na watoto wa kike, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu awabariki, awalinde na kuwaweka salama, awape uzao mwema wa watoto wa kiume na watoto wa kike. Aliloliunganisha Mungu, mwanadamu asilitenganishe, katika jina la Yesu, amen. Basi tumeshakaribia mwisho wakati huu. Naomba basi wapande hapa juu. Naomba wapande hapa juu, mje msaini vyeti vyenu.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single, yuko wapi? Uko single, yuko wapi? Yuko wapi?
Je, uko single?
Hapana,
Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single?
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu, we mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali, tufunge ndoa yetu.
Ona twapendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single, tunataka tujue
yuko wapi?
Lakini nimepata kibali, wamebadilika, lakini leo nimeinuliwa. Si masikini tena, si wa huzuni tena. Oh, oh. Mimi ni yule tajiri niliyechaguliwa. Mimi ni yule mshindi niliyeinuliwa. Ninalindwa na Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi. Ninatamba na Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi. Ninalindwa na Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi. Ninatamba na Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi. Ninalindwa na Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi. Ninatamba na Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi. Ninalindwa na Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi. Ninatamba na Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi. Majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana. Majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana. Majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana. Walisahau kwamba yuko Mungu, walisahau kwamba yuko mweza, anayefanya kwa yule kafanya na kwangu Bwana, anayetenda kwa yule katenda na kwangu Bwana. Huyu Mungu, Mungu acha tu aitwe Mungu, kaondoa aibu yangu Mungu. Huyu Mungu, Mungu acha tu aitwe Mungu, kanifuta machozi yangu Mungu, Mungu. Si masikini tena, ayaya, si wa huzuni tena, oh, oh. Mimi ni yule tajiri niliyechaguliwa. Mimi ni yule mshindi niliyeinuliwa. Ninalindwa na Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi. Ninatamba na Mungu.
Amen. Kama kuna baba na mama wako wanataka kupiga picha na familia hii, unaweza ukaja dakika moja upige picha. Tukimaliza hapa tunaondoka. Sema amina. Baba na mama tu, kwa mwanamke wa mwanaume wapige picha ya kumbukumbu wakiwa kanisani. Tayari best man kaa pembeni. Umeshamaliza baba na mama. Kama upande wa mwakilishi, upande wa mwanaume kama yupo naye anaweza akaja, wacha wapige hapo hapo. Sogea hivi. Na mama hapo. Mama kaa upande huu, yes. Kwa ajili ya kumbukumbu, sio dhambi. Mtoke wenyewe tu. Watoke peke yao tu, msitoe. Yes. Sipige makofi jamani, mbona hata mna wivu na picha.
Amen.
Lord watakukoma na hiyo pete. Nyosha bwanangu. Vimba. Lord wataita maji mma. Jamani, wakati tunamalizia huku tiba tunakimbia haraka haraka.
Mzee, kama tayari mnaweza mkapita sasa, asante. Mnaweza kaenda. Mara moja Jumatano nikusaidie kuchukua hilo gongo. Uniletee gongo langu. Mnaweza mkashuka taratibu pale sasa. Kabla tunasubiri picha pamoja. Pigeni makofi. DJ mpeleke huyo chini anavyoshuka. DJ mpeleke chini kwenye kiti chake mara moja mara moja. Pumzikeni hapo kwa dakika chache, tunamaliza nyingine huku. Rudini kama vile vile kwa mmekaa mwanzo.
Yuko single? Hapana. Uko single?
Yuko wapi na tujue leo? Je, uko single?
Hapana.
Uko single? Yuko wapi?
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hapa leo namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana. Shampata wangu. Yuko wapi?
Amen, amen, amen.
Uko
Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nafikiri tumeshamaliza, bado zoezi moja tu la kumshukuru Mungu. Wangapi wanaamini ilikuwa ni ibada ya baraka? Wangapi wanaamini kwamba bila sadaka ibada haikamiliki? Hata ukienda kule kwenye mizimu kama hujaokoka, hakuna mzimu utapiga kelele kama hujatoa sadaka. Si ni kweli? Shika sadaka mkononi mwako, nataka kuibariki. Shika sadaka mkononi mwako, chombo cha sadaka kiwe hapa. Inamisha kichwa. Mtakatifu Mungu wa Israeli uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, hii ni ibada maalum na hakuna ibada inayokamilika pasipo sadaka. Tuko kwenye madhabahu takatifu ya Karmeli na tumeshuhudia ndoa takatifu ya wapendwa wetu. Kwa namna hiyo, e Bwana, tunasindikiza na sadaka kukubali kwamba ibada hii imepata kibali mbele zako. Sadaka hii ikabarikiwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba usimame, kimbia utoe sadaka. Tufanye kwa haraka, tuanze na maharusi wenyewe. Fanya haraka, nataka tumshukuru Mungu. Wewe usiyeinuka ni vipi?
Tumeuona mkono wake Bwana.
Wewe ambaye hujainuka inakuwaje? Hatujasema kiwango, inuka, toa sadaka.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Chombo kingine kiko hapa. Hatujasema kiwango.
Ni kweli wewe muweza.
Simama, toa sadaka yako.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Waisraeli, uliwavusha kawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Naomba tusimame wakati watu wanamalizia kutoa sadaka, naomba tusimame.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu
Nimepata ruhusa kwa nabii kwamba tuahirishe. Naomba tuahirishe.
unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Kimbia wewe unatoa sadaka tafadhali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya ndoa hizi zote mbili takatifu ambazo zimefungwa kwenye madhabahu takatifu. Tumezibariki hizo ndoa zikalete matokeo chanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunapokwenda kutawanyika mahali hapa Mfalme, tunabariki sadaka zote ambazo watoto wako wametoa. Tunapoondoka kwenda kuendelea na sherehe, Jehova husika na maisha yetu. Tunakataa magonjwa ya mlipuko kwenye vile vyakula na ajali za barabarani. Tunataka sherehe ikawe sherehe yenye furaha na amani.
Wako ukawe dhahiri kwenye shughuli yote itakayoendelea na ibada yote kwa ujumla tumeiahirisha katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba, amen.
Inaonekana bado. Vipi kichungulia? Bado kinaonekana. Wewe usitoe. Au nikusaidie? Naushika?